Tafadhali, ili uwe mtu wa kwanza kuzipata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni, fanya kubonyeza button iliyoandikwa subscribe, pia na kutano notification baada ya kengele kuja chini ya video yako. Pia usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pia na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Masesyo TV, na utanipata pale kwa kirahisi sana. Pia usisahau kudropisha comment yako, ni ya muhimu sana na ni ya thamani, tunaisamini ya. Na leo nimekuja na habari moja konki moja fire kama kawaida, mtu wako wa nguvu na kuletea update kali, update konki kila siku na zina make headline, yani unazidi kuwa mpya kila siku. Hivi juzi kati Dully Sykes, msanii Dully Sykes Misifa anasema anawashangaa sana watu wanaondoka WCB Wasafi, eti wanasema wananyonywa. Yani mimi nipo nje napata support ya kawaida na faidika sana. Je, ikitokea nimesainiwa niingie ndani ya Wasafi, si ningefurahi sana sana. Hao wanaosema wananyonywa sijui wanahitaji nini, labda hatujui. Origin Dully Sykes ni maneno aliyobonga kuwa anamdisi, akionyesha kuwa anamdisi Rich Mavoko kuwa ameondoka WCB Wasafi, huku akisema ananyonya, akati ni uongo au mambo mengine ni ya uongo. Yani Rich Mavoko ameongea mambo ya uongo sana, kuwa hatujui lipi ni kweli, ila Diamond Platnumz ameamua kae kimya. Na hivi juzi kati Alikiba aeleza sababu hizi zilizopelekea kinywaji chake cha Mo Fire kupotea madukani kwa sasa. Ahusisha sheria mpya ya biashara ndio imefanya Mo Fire ipotee kwenye chati. Yani Simba yani ajipa sifa au ajipatia sifa kemkem, asema Simba anakwambia kwa msisitizo mkubwa. Yani nyimbo ya kwao, studio ya kwao, producer wa kwao, video ya kwao, director anayeshuti wa kwao, behind the scene anayeshuti Lukambo wa kwao, afu usisahau TV, Wasafi TV ya kwao, mashabiki wa kwao, wasanii wa kwao, afu nchi ya kwao, yani nchi yetu sa. Yani watashindwa nini kumake hit? Ni msanii Diamond Platnumz na Rayvanny wakiongea kwamba yani hamna kitu kinachowashinda kufanya hit, yani wakiamua kuhiti muda wowote wanahiti, kwa sababu kila kitu wanacho, media wanazo, yani mambo mengi wanayo. Yani Wasafi TV ipo, wanaonyeshwa muziki yao video, Wasafi FM ipo inapiga kazi zao kila siku na inatambulisha mziki mbali. Yani kwa hamna kitu kinachosumbua, anayechukua video yupo, anayempiga picha Diamond Platnumz yupo, yani kila kitu anacho, kwa hamna media itasumbua. Yani media ambazo zinasumbua kupiga ngoma za Diamond Platnumz huku zikisema Diamond Platnumz anazingua, ila ndio hivyo, Diamond Platnumz ameonyesha ubabe kuwa kila kitu anacho, kuwa hawamsumbui kwa lolote. Na Amini amesema muziki wa playback hauwezi kutufikisha kimataifa. Muziki wa live band ndo muziki pendwa na unaovutia watu.